Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, popote ulipo pale ulimwenguni. Napenda kukusalimu kwa salamu hiyo kwamba Bwana Yesu asifiwe tena, maana ndiye shujaa aliyetukomboa na ubinadamu wa Kristo kwamba ndio kila kitu kwetu, maana pasipo yeye sijui leo tungekuwa wapi, sijui dunia ingekuwa na tumaini gani. Kwa hiyo nikukaribishe katika somo namba 41 lenye kichwa kinachosema kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation. Kuzaliwa katika sura nyingine, lakini kwa lugha ya wenzetu tunasema incarnation. Basi mwenyekiti wako ni Mwinjilisti Kadebuye na nimeambatana na mchungaji Paul hapa, ndiye atakayetupigisha hatua katika somo hili namba 41. Twende tukaone huko kuzaliwa katika sura nyingine, ila wenzetu wanasema incarnation. Basi bila kupoteza wakati, Dr. Paul, karibu sana katika kipindi namba 41 tutakapokuwa tukichunguza kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Amina.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi kabla ya kuanza somo la leo. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweza kuhubiri ujumbe wa Eliya. Yaani ujumbe huu unaposikika kila mahali, watu mioyo yao ikaweze kuyeyuka, wajue kwamba mwisho umewadia. Hayawi hayawi yamekuwa, maana wewe unakuja.
Amina.
Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 41 linaitwa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation. Sasa kuna wale wanaoona kwamba wanajua Kiingereza kuliko mimi, watasema incarnation ni maana yake ni Kristo anakuja katika nini? Mfanano wa mwanadamu. Imenichukua takriban mwaka mmoja nikiwa natafuta msamiati kwa Kiswahili wa kulipa hili neno incarnation, na nikahitimisha kwamba ni kuzaliwa katika sura nini? Nyingine.
Amina.
Kwa sababu Kristo sio kwamba alizaliwa katika sura ya nini? Ya mwanadamu. Mwanzoni alikuwa amezaliwa katika sura ya malaika, lakini malaika hawakukubali ofa. Kwa hiyo ile incarnation haikuwa complete. Ndio maana sikia Mikaeli. Sasa ni wanadamu ndio waliokubali ofa, na ndio maana akafanya nini? Akaishia na alama za misumari. Maana yake hata malaika ile theluthi wangekubali, angewafia na angefanana na malaika, lakini wakakataa ofa. Kwa hiyo incarnation maana yake mwana aliyekuja katika mfanano wa mwanadamu, akavaa, yani akavaa ubinadamu wetu au akabadilika kuwa mwanadamu. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la nini la maandiko kutoka katika Isaya 45 mstari wa 22.
Naam, fungu la maandiko linasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Hiyo ni Isaya 45 Fungu la 22.
Utangulizi. Nitakuwa narudia haya mafungu mara kwa mara, yaani mpaka uje uyakariri. Kwa sababu gani? Usipojua kafara ya Kristo, ukajua ubinadamu wa Kristo una faida gani kwetu, wewe umepotea. Lazima ujue Kristo alitoa kitu gani, ndio utaacha kufanya dhambi. Watu wanafanya dhambi kwa sababu hamjui Mungu, hawamjui Kristo.
Amina. Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema hivi, giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi.
Mkombozi.
Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409. Maana yake kule mbinguni kuna kafara ya kwanza ya kutenganisha uungu na nini?
Na ubinadamu.
Na ubinadamu. Lazima ashuke kama nani? Mwanadamu. Ana safari nyingine ya kwenda kwenye nini? Msalaba. Yaani kafara moja ni kwa ajili ya uhuishaji, yani regeneration. Kafara nyingine ni redemption. Hizi kafara mbili zinaenda pamoja. Shida ya Ukristo uliozoeleka, wanajua msalaba tu, na ndio maana hawashindi dhambi. Anasema kwamba kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa na mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake, lakini vyote akaviweka pembeni.
Nafsi yake.
Hii ndiyo siri kuu ya utauwa.
Amina.
Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia hiyo hiyo ya nani? Ya Kristo. Na ndio maana anasema iweni na nia hiyo iliyokuwamo ndani ya nani?
Hiyo
Aliona kuwa kule kuwa Mungu si kitu, akatupa chini ili ashuke chini akachukue mavazi machafu ya mwanadamu ili amkomboe.
ya Kristo.
Anasema bila kujikana nafsi na kubeba msalaba hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185. Nisikilize hapa kwa makini. Kristo aliinuliwa au alizaliwa na Baba mara, mnanielewa?
Mbili. Mm.
Kwanza ni huko wapi?
Mbinguni,
Ehe. Pili ni wapi?
hapa duniani katika tumbo la Maria.
Nisikilize kwa makini.
Mm.
Kuna Biblia hii takriban mafungu 100 yamepotoshwa. Na mengine nitakuwa kwa ajili ya masomo yangu nitakuwa nakwambia hapo walifanya hiki ili Mswahili asipate kitu chote.
Sawa sawa.
Asema hakuna kinachofanywa duniani kuhusiana na Kristo na upatanisho wake ambacho hakikufanywa kwanza katika hema takatifu mbinguni, ambayo ile ya duniani ilikuwa ni kivuli. Yaani hii hema ya duniani ilikuwa ni kivuli, kitu halisi kilikuwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Anasema katika Zaburi 77:13 hivi, E Mungu, njia yako i katika patakatifu, ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Yaani njia yake iko katika nini?
Patakatifu.
Ehe. Kutoka 25 mstari wa 8 anasema, na wanifanyia patakatifu ili niwe nikapate kuwa kati yao.
Yao.
Danieli 8:13-14 anasema hivi, hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa.
Takaswa.
Ukiondoa patakatifu umeondoa Ukristo wote. Na hii ndio fundisho la Utatu Mtakatifu limeharibu. Anasema hivi, nisikilize hapo. Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu tena. Katika Biblia yako ya Kiswahili hiyo tena wamefanya nini?
Mm. Wameondoa.
Wameondoa. Tena wakishaondoa tena unasema usije kadhani kwamba fungu ni lile, wameshalihafifisha, unabaki na kafara ya msalabani tu. Maandiko yanasema Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu tena. Maana yake Yesu alipokufa kwenye kafara ya kule mbinguni, alifufuka wapi?
Mm.
Kwenye tumbo la Maria. Pale alipobatizwa kwenye mto Yordani ndio alifanya nini?
Amina. Alijitambua.
Alifufuka. Baada ya hapo tena msalabani amekufa, kwa hiyo amefufuliwa namna gani?
Tena.
Tena wanapoondoa hiyo tena wanakubakiza msalabani tu.
Mm.
Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Kuzaa.
Tena ya kuwa alimfufua asipate kurudia uharibifu, amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Matendo 13:33. Nenda kaliangalie hilo fungu vizuri. Mmenisikia? Kuna ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba Kristo alikufa mauti ya kwanza na ya pili. Mnasikia?
Amina.
Kristo alikufa mauti ya kwanza na ya pili.
Pili.
Hapo ndipo SDA Bible Commentary husema juu ya Matendo 13:33. Nisikilize kwa makini. Siko pale University of Arusha, wengine wanazo nyumbani, nenda hata kwenye mtandao utazikuta. Anasema alimfufua Yesu tena au alimfufua Yesu. Maneno haya yanaweza kwa asili yakafahamika kurejea kwa ufufuo wa Kristo. Lakini kama ni hivyo, shida huibuka kuhusiana na matumizi ya nukuu ambayo inafuata kutoka katika Zaburi 2. Angalia chini upande wa leo hii. Kwa hiyo wafafanuaji wengi wanafahamu maneno alimfufua Yesu hapa katika maana kwamba yaonekana katika sura ya 3 mstari wa 22 na 7 mstari wa 37, ambapo kwa wazi anarejea sio katika ufufuo, lakini kwa Mungu kumleta Kristo katika ulimwengu huu. Mnasikia?
Amina.
Ule ni ufufuo wa kwanza. Angalia katika Kumbukumbu la Torati 18:15. Bado tafsiri nyingine huzaliwa kutoka katika ufahamu wa maneno alimfufua Yesu. Angalia ufafanuzi juu kama isiyorejea kwa ufufuo, lakini kwenye kuzaliwa katika sura nyingine. Nukuu kutoka katika Zaburi 2:7 hatimaye hurejea moja kwa moja kwenye kuzaliwa katika sura nyingine pia, na iko katika mazingira yale yale kama katika Waebrania 1:5. Waebrania 1:5 na Matendo 13:34 hatimaye inaendelea kusema kwa namna ya pekee juu ya ufufuo. Kwa hiyo hilo fungu la Matendo nenda kasome vile vile na nini na Waebrania 13:34. Yote hayo neno tena wameliondoa. SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa 289 safu ya kwanza na ya pili. Hivyo unashuhudia kwamba maelezo ya SDA Bible Commentary kwenye mstari huu na maneno ni alimfufua tena inaruhusu kuwa hii ingemaanisha wakati wa ufufuo kutoka katika mauti ya Kristo msalabani, na ingemaanisha kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hiyo ile incarnation, anapofufuliwa anafufuliwa kama nani? Mwanadamu. Baadaye tena kama mwanadamu anakufa. Anapofufuliwa, anapofufuka baada ya siku ya tatu, maana yake alimfufua Tena.
Tena. Amina.
Mmenielewa jamani?
Amina.
Bwana amenionyesha kwamba inamaanisha vyote viwili na inatakiwa kuwa kama inavyoonekana katika King James Version.
Amina.
Mimi nakazia King James Version kwa sababu hata kama kuna vitu vilivyoharibiwa, lakini ndio iko karibu na ukweli zaidi. Tunakuta katika Matendo 13:33 na 34 kwamba Kristo aliinuliwa au alizaliwa pekee mara mbili kama inavyomaanishwa na neno tena. Bwana amenionyesha kwamba fungu hili humaanisha yote mawili: ufufuo wa mwana kutoka kwenye kuzaliwa katika sura nyingine katika hema takatifu mbinguni, mauti ya kwanza ya Kristo kwa hali ya kwanza, kwenda kwenye uhai katika tumbo la Maria, na kisha tena kutoka katika mauti ya Kristo msalabani, ambapo alifufuliwa kutoka katika hali yake ya pili kama muunganiko wa Mungu kamili na mwanadamu kamili. Umesikia hapo jamani?
Amina.
Yaani ningekuwa naandika Biblia ya Kiswahili ningesema hawa watapeli waliondoa tena ili kutupoteza. Ili tuelewe kila kitu naongeza nini? Tena. Kumbuka, inatambulika kwamba uungu haufi, lakini kwa dhahiri Kristo alifa kwa hali yake ya kwanza ya kuwa kwa kuachilia au kutoa kafara sifa fulani za hiyo hali ya kuwa, na hasa hasa Roho wake Mtakatifu kama zawadi kwetu na kuunganika tena na pamoja na jamii ya mwanadamu milele. Kwa mfano, tutakuta katika somo linalofuata kwamba kulingana na Ellen White, Kristo hakuwa na uwezo wa kuwa kila mahali au omnipresence kwa sababu ya kuwa amezingwa na ubinadamu. Pia anaweza kwamba Kristo atabakiza ubinadamu wake milele. Mauti ya kwanza na ya pili, nisikilize kwa makini. Katika hema takatifu mbinguni, Kabla hajapata kuja katika ulimwengu huu, Kristo aliweka chini mwili wake halisi na damu. Mnasikia hapo jamani?
Amina.
Na hii narudia, aliweka chini mwili wake halisi na damu.
Damu.
Alimwaga uzima wa damu yake. Alitoa roho au ghost yake. Roho Mtakatifu au Holy Ghost, tungesema pepo mtakatifu.
Naam.
Maana Roho Mtakatifu ni Holy Spirit, lakini Holy Ghost ni pepo mtakatifu au mzuka mtakatifu, survivor of Christ, kinachobakia baada ya Kristo kufa. Hakukuwepo Roho Mtakatifu, Holy Ghost. Nenda kaangalia Agano la Kale lote, hakuna Holy Ghost. Holy Ghost inaanza kutajwa katika nini? Katika kitabu cha Mathayo 1:18.
Mathayo.
Kwa nini? Kwa sababu Kristo alikuwa amesha katiliwa mbali katikati ya nini?
Ya juma.
Ya juma la uumbaji.
Amina.
Alitoa roho ya uzima, roho ya milele ambayo ndiyo ilikuwa uzima wake wa milele. Hii iko katika roho ya unabii, kumaanisha Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu au Holy Ghost, nafsi ya uzima wake. Review and Herald, May 19, 1904, ukurasa wa 42. Mafungu mengine vilevile yanaeleza kuwa Kristo alikufa mauti ya kwanza au kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation, na mauti ya pili, yani upatanisho msalabani, atonement on the cross.
Cross.
Anasema katika Waebrania 13:20, basi Mungu wa amani aliyemleta tena. Hii Biblia yako ya Kiswahili tena wameondoa. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele. Waebrania 13:20. Matendo 3:22 anasema, kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Matendo 3:22. Matendo 7:37 anasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Anaendelea kusema kwamba kwa maana alimwambia malaika yupo wakati wowote, ndiyo mwanangu mimi leo nimekuzaa. Tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Waebrania 1:5-6. Zaburi 2:7 anasema, nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kumbukumbu la Torati 18:15 anasema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Ufunuo 1:5 anasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Damu ipi? Sio ya pale Calvary, ni ya kule mbinguni. Mnanisikia jamani?
Amina.
Yaani kutojua kafara ya Kristo ndio kunaleteleza watu kutenda dhambi. Naomba unisikilize kwa makini. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Luka 1:35. Roho moja ya milele ilikuwa asili ya ndani ya Kristo. Alijitoa mwenyewe kupitia kwa roho moja ya milele wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, na pale msalabani atonement. Roho ile moja ya milele ilimzaa nani? Yesu katika tumbo la Maria. Maana katika tumbo la Maria ni yai la Maria pamoja na nini? Na Holy Ghost. Angalia maelezo ya bigeti, kuzaa chini. Wewe nenda chukua kamusi yako, nenda kaangalie maana ya bigeti ni nini. Anasema hii ndiyo maana Yesu alikuwa na uzima usio azima, usiotokana na kitu kingine mbali na yeye.
Amina.
Mwana alijitoa mwenyewe, yani Kristo alitoa uzima wake kama kafara ya hiari. Ule uzima wake ndio uliomfufua kwenye nini? Kumbuka tutakapokuja kwenye agano la milele, anasema katika Desire of Ages, anasema kwamba malaika alikuja pale akasema, Yesu, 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 Babako anakuita.
Yani uhai asema ule uhai ulikuwa unazengea zengea huko, it was hovering around. Kwa hiyo hata sisi tunapofanya nini, tunapolala mavumbini, kama umekufa ukimtii Mungu, atasema Johni, Johni, baba yako anafanya nini?
Yes.
Au Yesu atakaposema amkeni, amkeni, kwa sababu mmeshampokea Yesu, ule uzima kwa sababu ni wake, ndio unaokuinua.
Anakuita. Amina.
Alikuwa na uwezo wa kuweka chini uzima wake na alikuwa na uwezo wa kuutwaa tena katika Yohana 10:18, lakini hautwai ili kuumiliki, au anautwaa ili kutugawia.
Amina.
Kafara hiyo ilianza wakati wa kuwekwa misingi ya ulimwengu, iliendelea mpaka kwenye kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana katika umbo la Mungu kamili jumlisha mwanadamu kamili.
Kamili.
Ndio maana ya incarnation ni kwamba huyu aliyetoka mbinguni anaungana na mwanadamu. Mwanadamu lazima aishi maisha miaka 33 na kuthibitisha kwamba amekuwa mwaminifu. Baada ya hapo, huu uzima anafanya nini? Anautoa kwa watu. Bado zaidi iliendelea mpaka mauti ya Kristo msalabani, lakini bila kutoa asili ya ndani ya Roho wake Mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kama zawadi inayotuhuisha sisi, na ili kukidhi matakwa ya Musia kwamba Musia lazima afe. Mauti ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote, kwa sababu kusingekuwepo na chochote kilichotolewa kwa ajili ya kutakasa roho kutoka dhambini, na hivyo hema takatifu isingekuwa imetakaswa kutoka katika dhambi zote. Niwaambieni, ile damu ya Kalvari ile ni ya mwanadamu.
Mm.
Damu inayotutakasa ni ya huko mbinguni, ya uungu, Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo inatakasa dhambi. Kwa sababu gani? Ya Kalvari hazizidi hata lita 10. Haya, tangu Adamu anachevya kidogo kidogo, inatosha?
Hapana.
Haya, tarehe 22 Oktoba kila mwaka katika Israeli anasema kuhani aliingia patakatifu pa patakatifu, sio damu ya makondoo iliyotakasa.
Mm.
Anasema kwamba walimfunga na kamba. Kama kuna mtu alikuwa hajatubia dhambi yake, alifia huko. Sasa ni nini kilicholamba zile dhambi zote?
Mm.
Anasema ni Roho Mtakatifu, Holy Ghost. Mungu ni moto nini?
Ulao.
Ulao, unakula dhambi. Kwa hiyo zile dhambi zote zilizotubiwa zilikuwa zinakuwa consumed, zinateketezwa. Anasema Roho alitolewa kama wakala naye huisha. Unasikia?
Amina.
Roho alitolewa kama wakala naye huisha, na bila huyo kafara ya Kristo pale msalabani isingekuwa na maana yoyote.
Uishi.
Nenda kamponde moyo nabii wako Ellen G. White. Review and Herald, Mei 19, 1994, ukurasa wa 42, The Promise of the Spirit, aya ya 3. Ahadi ya nini? Ya Roho.
Roho.
Waebrania 9:18 anasema kwamba basi si zaidi damu yake Kristo, ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo damu ile aliyojitoa kwayo, yani ya Roho Mtakatifu, anasema ndiyo itafanya, itatutakasa, itatusafisha sisi na matendo mafu, tuweze kumtukuza nani?
Mungu Muumbaji.
Wewe unakaa na damu ya Calvary. Calvary hapana. Calvary ile ni redemption, ukombozi. Yaani kwamba na wewe unatakiwa kuishi maisha nini? Matakatifu.
Amina.
Yohana 4:24 anasema hivi, Mungu ni roho na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Warumi 8:9 anasema kwamba lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Yaani roho, utapataje roho wa Kristo wakati wewe unaamini msalaba, msalaba peke yake? Roho wa Kristo alitolewa wapi? Kule mbinguni, alitengwa na Kristo ili kutuhuisha sisi. Ukiwa na imani hiyo ndio utashinda dhambi. Bila imani hiyo hata kadhambi kadogo ka uongo katakuwa kanakutwanga chini. Mwanzo 41 mstari wa 38 anasema Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Nasikia hapo?
Mm.
Wakorinto wa kwanza 6:17 anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Na nimewambia kwamba katika kipindi hiki hatusemi wawili watakuwa mwili.
Mmoja.
Mimi naongeza hapo nasema nao watakuwa roho.
Mmoja.
Usipokuwa roho moja na Kristo, wewe sio wake.
Wake.
Wakorinto wa kwanza 12:13 anasema kwamba Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, basi sote tulinyweshwa roho mmoja. Waefeso 2:18 anasema hivi, kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Nikwambia kwamba Mungu mmoja ni roho mmoja wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Kwa hiyo na sisi tunaungwa wapi?
Amina.
Ndio maana tuko kwenye kiti cha enzi. Malaika wa sayari zingine, wanadamu wa sayari zingine hawako pale, malaika hawapo. Kwa nini? Kwa sababu sayari hii ndio imefanywa nini?
Njoo.
Majaribio. Waefeso 4:4 anasema hivi, kuna mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Tunajua kwamba Kristo alikuwa mauti ambayo ilikuwa yetu, na mauti ambayo ilikuwa yetu ulikuwa ni mshahara wa dhambi ambao ni mauti, naam, mauti ya milele. Pia mauti mbadala ya Kristo, ilibidi Kristo afe mauti ya milele. Ni namna gani alifanya hili wakati Mungu hafi? Alikufa kwa nafsi ya awali kwanza, hali ya asili ya kuwa milele. Kwa kiwango gani? Sikiliza, hali yake ya kwanza, asili ya awali ya kuwa ilikuwa uungu safi, tungesema dhahabu safi.
Amina.
Mbili, hali yake ya pili ya kuwa ilikuwa uungu uliounganishwa au kuzingwa na nini?
Na ubinadamu.
Yani combination of humanity and divinity. Yani tungesema amalgamation, unasaga labda nini? Dhahabu na hapa almasi au sijui kwa mercury unaziunganisha. Ndicho kilichotokea wapi? Kwenye tumbo ya Maria. Anasema kuzingwa huku ilikuwa ni kafara ukilinganisha na hali yake ya kwanza ya kuwa. Yaani wewe ulikuwa mtoto wa mfalme, eti unakubali kufanya nini? Kuishi maisha ya kitumwa. Jamani, hiyo sio kafara, na eti sio kafara. Kwa sababu naamini kwamba kafara mpaka kufanya nini? Kukatwa kichwa. Lakini aliachilia hivi vyote, ambapo alikuwa na uwezo wa kuwa kila mahali. Kwa mfano, ile omnipresence iliondolewa. Nisema zile three omnis, omnipresence, omnipotent, na omniscient, kujua yote, vyote hivyo viliondolewa.
Omniscient.
Alizingwa au alifungwa, yani alifungiliwa kwamba siweze tena kuoperate. Hakuwa na uwezo wa kuwa kila mahali katika hali yake ya pili ya kuwa ameunganishwa pamoja na ubinadamu. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na kujitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Umesikia huko? Yaani kabla anasema kwamba alikuwa pamoja nao, lakini akisha anaposema atawatumia msaidizi, maana yake atakaa wapi? Ndani yao. Akisha kaa ndani yao, sio mtu mmoja tu, wote. Kipindi kile alipokuwa Samaria, Roho Mtakatifu yuko Samaria. Akienda Galilaya, lakini safari hii wote wanaomuitia Kristo wanajazwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Kutokana na kwamba Kristo amezingwa na ubinadamu milele, kuna uzito kwangu kuhitimisha kuwa hana uwezo wa kuwa kila mahali milele. Yeye yuko pale wapi? Patakatifu. Mwakilishi wake ni Roho Mtakatifu, yuko hapa. Hata anaposema wanakuja tuaja, naja, anayekuja ni Baba na Roho Mtakatifu. Yeye yuko wapi? Kwa sababu ni kuhani wa Mungu, wa ufalme wa nani? Wa Mungu, na ameashumu nini? Au amechukua ubinadamu. Hivyo Roho wake Mtakatifu alikuwa mrithi wake duniani, kwa sababu Roho wake Mtakatifu amevulisha sura ya ubinadamu na akijitegemea. Na milele Yesu atajiwakilisha kama aliyepo milele katika sehemu zote kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, ambaye ni uzima wa awali, pumzi, fikra na roho au nafsi ya asili yake ya awali au hali ya kuwa, ambayo aliweka kando kama zawadi kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Hivi ndivyo na kwa nini tunaweza kushiriki asili ya uungu ya Kristo. Kushiriki asili ya uungu ya Kristo ni kwamba tupatie Roho wako, ile asili yake ya kwanza anatupatia. Ellen White alisema kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu, uzima wake Pumzi na roho au nafsi ni zawadi ya juu zaidi ambayo angeitoa kwa mwanadamu.
Amina.
Kwa hiyo kuachilia mbali zawadi hii kwa kuiweka juu ya nafsi nyingine, yaani nafsi ya tatu iliyojitenga na pekee kutoka kwa Kristo, ni kumtia fedheha na kumpaka matope mwana wa Mungu kwa kusema kuwa hakutupa sisi Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele, yaani uzima wake hasa, pumzi, fikra na roho au nafsi, kama zawadi ya juu zaidi ambayo angepata kuitoa, bali badala yake kututumia sisi nafsi nyingine kupitia kwa nafsi ya tatu fulani pekee, nafsi iliyojitenga, Roho Mtakatifu. Mnaoamini katika Utatu Mtakatifu, nilifundisha siku moja kwamba shetani amejipenyeza mwenyewe kwenye nini? Kwenye uungu. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Uongo, kwa sababu huu uzima unaotolewa sio uzima wa nani? Wa Kristo, ni uzima wa Lusifa mwenyewe, na ndiyo maana watu wanazidi kufanya madhambi, maana ile nguvu, kipao cha Roho Mtakatifu hawajakipata. Hii ina kila namna ya kufanya na ujumbe wa hema takatifu. Ndio maana ukisha kubali Utatu Mtakatifu, manake sanctuary gone, atonement gone.
Gone.
Vyote hivyo vilielekezwa kwa Kristo na kafara yake kuu kwa ajili yetu. Ellen White aliviona vyote vimetoweka, ndio hapo Adluku kurasa 150. Fundisho la Utatu Mtakatifu kwa dhahiri huondolea mbali ukweli kwamba Kristo alitupatia sisi uzima wake binafsi, pumzi, fikra na roho au nafsi. Hii inaondolea mbali upatanisho na huduma ya hema takatifu ambayo kupitia zawadi hiyo ya mwana kwetu ilikamilika. Umesikia huko? Yaani wana utatu wampinga Kristo, wauaji wakubwa. Kwa nini? Kwa sababu yani sijui nisemeje tu, yani Utatu Mtakatifu ndio shetani namba moja mwenyewe. Mauti ya milele ambayo Kristo alikufa haikuwa ile ya moto na kuteswa ambayo wadhambi ambao hawajatubu watapitia mwishoni mwa mambo yote. Ilikuwa ni mauti kwa hali yake ya kwanza, asili safi ya awali ya kuwa Mungu. Hiyo ndiyo alikufa, yani aliachilia. Maana ya mauti ya milele ni to cease to exist. Alisizi, alikoma kuishi kama Mungu, sasa anaishi milele kama nani? Mwanadamu.
Mwanadamu.
Yaani maana ya mauti ya milele jamani, to cease to exist. Hata kama utachoma moto, itafikia hatua unakoma. Hiyo ilikuwa ni ya milele kwa sababu alitoa juu yake mwenyewe sura ya mtumishi na mwanadamu milele. Ni kafara fulani tu kwa upande wa mwana iliyokuwa ya milele ingeweza kukidhi makubaliano ya agano la milele baina ya mwana na Baba. Miaka 30 kama mwanadamu kamili, yaani Mungu kamili, kwa kuwa ambaye alikufa kwa siku tatu na akafufuka tena, visingeweza kukidhi masharti fahamivu ya agano la Musa. Yaani ile agano la Musa, ile siku miaka 33 jumlisha na siku tatu kaburini, jumlisha na kugongelewa misumari, haviwezi kukidhi. Lazima kuna mauti ya milele kubwa kabisa ya kupoteza uzima. Nayo ni nini? Kuachilia huo uzima wake au Roho Mtakatifu ili ugawe kwa mtu mwingine, na daima hata upata tena.
Amina.
Mmenisikia huko? Yaani jamani, hili ni Utatu Mtakatifu basi tu. Mauti ya pili ya Kristo. Mauti ya kwanza ya Kristo ilikuwa ni wakati alipokufa kwa uzima wake wa kwanza, hali yake ya awali katika hema takatifu mbinguni, wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Hiyo ndiyo ilikuwa huduma iliyofanywa kwa mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, na kile ambacho kilifanywa kwa mfano katika kuhudumu kwenye hema takatifu ya duniani kinafanywa kwa dhahiri katika kuhudumu kwenye hema takatifu ya mbinguni. Nendeni mkamponde mawe nabii wenu, The Great Controversy, kurasa 420. Kristo angekuwa amerudi kwenye asili yake ya awali ya kuwa wakati wowote kabla ya mauti yake msalabani. Kwa mfano, angekuwa amefanya hivyo wakati wa mahangaiko yake Getsemani. Hata hivyo, baada ya kuweka roho yake kwa Baba yake msalabani, alikufa mauti ya pili milele kwa asili yake ya kwanza ya kuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Mauti ya kwanza ilikuwa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Mauti ya pili ilikuwa pale msalabani wakati alipoiweka roho yake kwa Baba.
Baada ya hapo alikuwa amechelewa chelewa kabisa milele yote kubatilisha ahadi ya wajibu wake wa agano la milele, na hiyo ilijumuisha mauti ya pili kwa uzima wake wa awali wa kuwa kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Pale msalabani ndio alikuwa anasema it was too late. Ndio maana anadumu na nini? Na alama za misumari, muhuri umewekwa kwamba atadumu kama nani? Na tunaimba siku zote, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Asiye na alama za misumari alienda wapi? Ninyi wana utatu, si mnijibu. Kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine. Kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine lilikuwa la matokeo makubwa zaidi kuliko kwa Kristo kutoa kafara ya mwanadamu. Uungu wake ulizingwa milele na kujitwalia kwake ubinadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Zawadi ya juu zaidi inakuja kutokana na kafara kuu zaidi, na Ellen White alifafanua kafara kuu zaidi. Ilikuwa ni zawadi ya uzima na roho ya Kristo kupitia kwa uzima na roho au nafsi wa Roho wake Mtakatifu. Hiyo ndiyo ilikuwa zawadi ya juu zaidi, yani kafara yake kuu kabisa, ambayo bila hiyo mauti yake msalabani isingekuwa na maana yoyote. Anasema Kristo alitamka kwamba kabla ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, yani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu.
Amina.
Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anaye huisha, degenerating agent. Yani huwezi kuumba upya, huwezi kufufuliwa kutoka kwa wafu bila nini? Bila Roho Mtakatifu. Na bila huyu kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kulisi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Review and Herald, Mei 19, 1994, ukurasa wa 42. Roho alikuwa hajapata kutolewa kwanza kwa njia ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. Katika zawadi hiyo, asili ya ndani ya tabia ya Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele ilivulishwa ubinadamu na kutenda kazi kwa kutegemea yenyewe kama zawadi kwetu sisi. Hiyo ilitokea lini? Wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Wapi? Kwenye hema takatifu ya mbinguni. Maana yake ni akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi.
Amina.
Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea.
Amina.
Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Uzima ule na nafsi ya Roho Mtakatifu wa mwana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine haukuwa umezingwa na ubinadamu, na hiyo ndiyo zawadi iliyomfanya azaliwe katika sura nyingine ili kutupatia sisi, yani asili ya Mungu ya fikra za Kristo ambayo haijazingwa, yani uzima na roho au nafsi ya Kristo. Yani nafsi yake, roho wake ni nini? Yani ndio dhabihu kwa ajili ya nini? Dhambi.
Dhambi.
Anasema kwamba na hii zawadi inakataliwa na wana utatu wote kwa sababu fundisho la Utatu Mtakatifu halitoi milele kwa ajili ya kafara ya Kristo kama inavyohesabika katika asili ya ndani ya tabia ya Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele kwa ajili yetu, kwa kuzinga huo uzima na nafsi ya Roho na ubinadamu milele. Hiyo ndiyo ilikuwa zawadi ya kwanza na kuu kuliko zote wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, na inazidi hata ile ya msalaba, kwa sababu Ellen White alisema kwamba hii ndiyo iliyokuwa kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kukitoa. Hiyo ndiyo tiba ya dhambi na zawadi ya juu kabisa ya Kristo, ambayo bila hiyo kafara yake msalabani isingekuwa na maana yoyote.
Mm. Mm.
Na wana utatu yaani wanavaa miwani ya Vatican hawaioni, wanadhani watashinda dhambi. Indulgence sin for sale, utarudi. Yani hata hawa Sabato utashangaa kitubio kitakuwepo. Yesu angechelewa kwa miaka 100, wangetafuta mtu wa kufanya nini, na rozari wangezivaa. Ellen White anasema ile ambayo kati ya hizi mbili ni zawadi kuu zaidi. Hata hivyo, kila moja kati ya hizi haingekuwa na maana bila nyingine. Na fundisho la Utatu Mtakatifu kwa jumla hubatilisha kuzingwa kwa uungu wa Kristo milele, kusudi alazimike kuvulishwa Roho wake Mtakatifu uzima na nafsi, ili kutenda kazi akijitegemea kama nafsi ya tatu Roho Mtakatifu, na kutoa uzima na nafsi ya Roho kwetu. Ni wana utatu ndio wanapaka matope zawadi hii kwa kuamini na kufundisha uzushi wa kuzimu wa Omega ambao unaihesabu zawadi kama hiyo kuwa isiyowezekana.
Mm.
Huwezi kushinda dhambi bwana. Yesu alikuwa Mungu. Yaani safari hii patachimbika. Maana ukweli huu tunahubiri miaka michache kidogo, ambaye hataongoka asubiri kuchoma moto.
Amina.
Hamjapata kusikia injili kama hii. Asema kamwe haijapata kutokea. Yaani ni batili kwa sababu inakanushwa na hivyo kubatilisha tendo ambalo kwa hilo iliongezeka kwa mauti ya milele ya Kristo kwa asili yake ya ndani ya awali ya kwanza ya kuwa ya uungu safi usiozingwa na ubinadamu kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Sikiliza, uzima haukufa, lakini Kristo kama Mungu alikufa kwa huo uungu safi tu, kwa kuunganishwa au kuchanganywa kama Ellen White asemavyo na kuzingwa na ubinadamu.
Mm. Amina. Mm.
Ule uzima wa uungu haukufa. Yaani ndio nini? Fimbo ya utawala au vazi la kifalme, alilivua ili kusudi tuvalishwe sisi. Yeye aka-ashumu, akachukua nini? Ubinadamu uliochanganywa na uungu nini? Milele. Fundisho la Utatu Mtakatifu hukataa zawadi ya juu kabisa na kuu kwa kusema kwamba Roho Mtakatifu huja tu kupitia kwa nafsi nyingine ya tatu ambayo ilikuwepo kama ziada kwa Kristo tangu milele. Eti Baba na Mwana Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi ya tatu za milele. Uongo. Nenda kasome Zekaria 6:13, Zekaria 13 mstari wa 7. Anasema baada ya hii zawadi kujumuisha kafara ya Kristo ya uzima na nafsi ya Roho Mtakatifu mmoja wa milele katika hali ambayo ilivulishwa kutoka katika ubinadamu wake wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, na amekuwa anatenda kwa kujitegemea mwenyewe tangu hapo. Hii ilikuwa ndiyo kafara ya milele wakati ambapo kafara ya msalaba ilimalizika kipindi Kristo alipofufuka kutoka kaburini. Alipofufuka kutoka kaburini, si tayari?
Mm.
Eh?
Mm.
Yaani pale kwenye kiti cha enzi kuna glorified humanity.
Yes.
Lakini ile yani mimi nauliza, ninyi wana utatu, pale kwenye kiti cha enzi kuna glorified humanity, Kristo aliye na nini? Na alama za misumari. Nijibuni swali vizuri, asiye na alama za misumari alienda wapi? Eh? Profesa mzima na degree 5 sijui PhD hawezi kujibu. Ila mtoto wa darasa la pili anayejua kusoma maandiko atajibu vizuri.
Amina.
Ellen White alisema kwamba Roho Mtakatifu alikuwa amevulishwa ubinadamu wa Kristo na kutenda kazi kwa kujitegemea, na kwamba hii ni kauli ya kijinga na kurudia kama haongelei moja kwa moja kuhusiana na nafsi ya asili ya ndani moja ya milele ya Roho Mtakatifu ya Kristo, ambayo wote wawili Baba na Mwana walikuwa wameshiriki tangu milele. Yaani Roho Mtakatifu ndio damu ya nani? Ya Mungu, ndio damu ya nani? Ya Kristo. Lakini Kristo alichagua kufanya nini? Kuitoa. Kwa hiyo ataishi kwa kutegemea roho wa nani? Wa baba yake. Yeye hana, ametupatia sisi. Ndio maana anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084.
Kuzingwa huku ilikuwa ni kafara ukilinganisha na hali yake ya kwanza ya kuwa, ambapo alikuwa na uwezo wa kuwa kila mahali. Kwa mfano, hakuwa na uwezo wa kuwa kila mahali katika hali yake ya pili ya kuwa ameunganishwa pamoja na ubinadamu. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia nani? Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho anakaa ndani yetu, asingeweza kukaa ndani yetu kabla ya kumaliza nini? Ile nguo ya msalaba. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea, angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Kutokana na kwamba Kristo amezingwa na ubinadamu milele, kuna uzito kwangu kuhitimisha kuwa hana uwezo wa kuwa kila mahali milele. Nasikia? Hivyo Roho wake Mtakatifu alikuwa mrithi wake duniani kwa sababu Roho wake Mtakatifu amevulishwa sura ya ubinadamu na akijitegemea. Na milele Yesu atajiwakilisha kama aliyepo milele katika sehemu zote kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ambaye ni uzima wa awali, pumzi, fikra na roho au nafsi ya asili yake ya awali au hali ya kuwa ambayo aliiweka kando kama zawadi kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Hivi ndivyo na kwa nini tunaweza kushiriki asili ya uungu ya Kristo.
Amina.
Ellen White alisema kwamba zawadi ya Roho Mtakatifu, uzima wake, pumzi na roho au nafsi ni zawadi ya juu zaidi ambayo angeitoa kwa mwanadamu. Kwa hiyo kuachilia mbali zawadi hii kwa kuiweka juu ya nafsi nyingine, nafsi ya tatu tapeli iliyokuwepo milele, Mnasikia? Iliyojitenga na pekee kutoka kwa Kristo ni kumtia fedheha na kumpaka matope mwana wa Mungu kwa kusema kuwa hakutupatia sisi Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele, yaani uzima wake hasa, pumzi, fikra na roho au nafsi, kama zawadi ya juu zaidi ambayo angepata kuitoa, bali badala yake hututumia sisi nafsi nyingine kupitia kwa nafsi ya tatu fulani au tapeli pekee, nafsi iliyojitenga ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana hakuna kushinda dhambi. Hii ina kila namna ya kufanya na ujumbe wa hema takatifu. Vyote hivyo vilielekeza kwa Kristo na kafara yake kuu kwa ajili yetu. Ellen White aliviona vyote viwili vimetoweka. The Upward Look, kurasa 152. Fundisho la Utatu Mtakatifu kwa dhahiri huondolea mbali ukweli kwamba Kristo alitupatia sisi uzima wake binafsi, pumzi, fikra na roho au nafsi. Hii inaondolea mbali kabisa upatanisho na huduma ya hema takatifu ambayo kupitia zawadi hiyo ya mwana kwetu ilikamilika. Kwa hiyo kwa fundisho la Utatu Mtakatifu au lile la Kellogg kwamba Roho Mtakatifu yuko kila sehemu, ni atonement gone, sanctuary gone. Patanisho umetoweka, hema takatifu imefanya nini?
Imetoweka.
Maana yake muende kuanga tu na kutenda dhambi kwa kwenda mbele. Mauti ya milele ambayo Kristo alikufa haikuwa ile ya moto na kuteswa ambayo wazambi ambao hawajatubu watapitia mwishoni mwa mambo yote. Ilikuwa ni mauti kwa hali yake ya kwanza, asili safi ya awali ya kuwa Mungu. Hiyo ilikuwa ni ya milele kwa sababu alitwaa juu yake mwenyewe sura ya mtumishi na mwanadamu milele. Ni kafara fulani tu kwa upande wa mwana iliyokuwa ya milele ingeweza kukidhi makubaliano ya agano la milele baina ya mwana na Baba. Miaka 30 kama mwanadamu kamili, yaani Mungu kamili, kwa kuwa ambaye alikufa kwa siku tatu na akafufuka tena, visingeweza kukidhi masharti fahamivu ya agano la Musa. Umesikia hapo? Mauti ya pili ya Kristo. Nimeelezea tena na tena kwamba mauti ya pili ya Kristo ni pale wapi? Pale msalabani. Ila mauti ya kwanza ni wapi? Pale mbinguni. Umesikia huko? Nikaeleza kwamba kusudi la kuzaliwa mara ya pili ni ili tuweze kufanya nini? Tuweze kurithishwa huo uzima.
Amina.
Katika Agano la Kale Roho alikuwa hajapata kutolewa kwanza kwa njia ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. Zawadi hiyo iliwekwa pale kwenye madhabahu. Hapa Kalvari anakuja kukamilisha tu. Mnasikia huko?
Amina.
Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia vitu hivyo kwa makini, na ndiyo maana naita hii zawadi ya nini? Zawadi ya nani hii? Zawadi ya nani hii? Zawadi ya aliyoitoa ya Roho Mtakatifu, kwamba ni ya maana sana, na wewe usipoiangalia ukabaki na Utatu Mtakatifu. Eti yani ukikataa Utatu Mtakatifu unamkataa Roho Mtakatifu. Kumbe wao wenyewe ndio wanamkataa Roho Mtakatifu, ila wanapokea nini? Wanapokea roho wa nani? Wa Shetani. Yeyote anayesema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi ya tatu za milele, wanapokea roho wa Shetani. Ndio maana kuanga, kuzini, ukisikia hata hekaluni kuna temple prostitution, sijui mara nini ushoga. Kwa nini wasivifanye? Hawana roho ya kuwazuia, wana roho ya shetani ya kuongoza kutenda hayo. Nipende kuhitimisha, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa yenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 ukurasa 122. Niwaambie hivi, ukianza kuhubiri ujumbe huu hata huko kanisani lazima kupitishe dirishani. Unasikia jamani? Wewe hubiri kukataa Utatu Mtakatifu na kueleza kafara ya mbinguni, wanakupitisha dirishani. Mlisema eti Sunday leo, Sunday leo, Sunday leo itatangazwa wakati watu wote bado ni maamuma. Wakipatikana takriban hata watu 200 300 wanaojua ujumbe huu wakaupiga sawasawa Tanzania, hata makambi mwaka huu wali hauliki. Kwa nini? Wajanja wameshapatikana, lakini shetani furaha yake ni watu wanapobaki ni maamuma, yanamwabudu Mungu asiyejulikana, anasema yeye nimeshayakomoa. Ila ukishajua kafara ya Kristo vizuri, hey, mateso, tegemea kukatwa kichwa, mke wako atakuchapa viboko, atakufukuza na hata nguo zako yani kila kitu kitatokea. Si misheni, si wapi. Yaani nawaambia hivi, kama wewe bahati mbaya uko kanisani, ni mwajiriwa sijui profesa, ukakataa Utatu Mtakatifu, kama uliukataa saa 3 wanakuambia leta saa yetu, leta simu yetu, leta shuka zetu, leta kitanda chetu, leta maana kila kitu ni medi, kimetengenezwa na nini? Na SDA. Na SDA tunafuata utatu. Kama unaukataa, kama enzi za Martin Luther, hata kwenye kisima chetu cha maji hakuna kuchota maji. Yani you must vanish, utokomee, kufumba na kufumbua, vinginevyo tumekumaliza. Kabla polisi hata hajaja walisha kumaliza. Mnasikia huko jamani? Yaani hii ndiyo mboni ya shetani. Mnakaa kusengenya eti mnyama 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 wapi bwana? Mnyama sawa yuko Vatican, lakini gusa tunguli lake, na tunguli la mnyama ni nini? Utatu Mtakatifu. Hebu uguse, yani ukisha ugusa, fanya jaribio tu hata wiki moja, uone jinsi ambavyo utapitishwa. Nakwambia kama utahubiri kanisani, wanakupitishia dirishani. Mnanielewa jamani? Sio kwamba nawatishia. Yaani ukihubiri Utatu Mtakatifu kwamba ni upagani ndani ya kanisa la SDA, lazima kupitishia wapi? Dirishani. Tena hapo watakuwa wamekuhurumia. Watakunyonga, yani wanakunyonga pale pale kwenye madhabahu. Wewe thubutu tu ndio utajua kwamba ehe, kumbe nimegusa mahali penyewe. Na ujumbe huu ukihubiriwa sawa sawa, miaka 4 ni mingi. Sunday leo inapitishwa. Tokeni Babeli enyi watu wangu. Babeli ni nini? Babeli ni mahali popote ambapo kundi lolote la kidini au taasisi kubwa kubwa zilizo na Utatu Mtakatifu. Nasikia? Wanakuambia ulipo tupo. To the inhabited world. Kila kunakokaliwa na nani? Na watu. Sisi tupo. Maana yake ni nini? Ukatoliki. Kisha kataa Utatu Mtakatifu. Umekataa nini? Ukatoliki. Na sio hivyo tu, lazima ukubali na nini? Ubatizo kwa jina la Yesu. Maana Ukatoliki walibatizwa ili kumwabudu nani? Baba Mtakatifu. Sasa wewe hata kama uko SDA ulibatizwa kwa jina la nani? La Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Ninyi ni kigango cha nani? Cha Mkatoliki. Maana mnamwabudu nani? Papa pasipo kujua. Nisikilize. Jumba wa Mungu anasema hivi: kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Hey, mnanielewa jamani?
Eti wana matengenezo wako wangapi Tanzania? 500. Hakuna, hakuna, hakuna. Yaani utakapokuta kundi la waumini wako zaidi ya 100 eti wana matengenezo, uongo, uongo, uongo. Wana matengenezo wa kweli, yaani mkisha hubiri ujumbe huu mlikuwa 30, itabidi mwabudu mkiwa wapi? Kwenye handaki, wengine kwenye vyoo, maana ukweli huu kisha upiga sawasawa unawindwa masaa yote 24. Anasema kwamba Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Basi jitokeze mbele wewe shujaa tu uone jinsi vita vilivyo vigumu. Jitokeze tu hadharani. Sema mimi sitaki utatu. Hey, siku hiyo nakwambia hamna hata kula. Na sokoni usiende. Kila kitu. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Na hiki kitabu na hili badiliko ndio limeleta mashida yote haya yote yaliyotokea, watu kupiga hela, watu kuzini. Kwa sababu gani? Walitoka, waliacha kafara ambayo ilikuwa ni ya kwao, wakakimbia na nini? Fundisho la mashetani, fundisho la Wakatoliki la Utatu Mtakatifu. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ukate shauri, eh? Uone jinsi ambavyo viongozi, nasikia, uone jinsi viongozi wa ngazi za juu wengine ndio wawakilishi wa nani? Wa shetani. Si mnasikia mnaambiwa papa ni mwakilishi wa nani? Wa shetani. Si ajabu nakwambia na leo sasa. Nasikia? Papa ni mwakilishi wa shetani, lakini na katibu wake je? Unajua katibu wa shetani ni president wa General Conference. Neni nani? Kama we ni mwakilishi wa shetani, huyu ni katibu wa nani? Yaani president mzima Arthur G. Daniells amekana mavitabu ya roho ya unabii. Nabii amekuwa kati yake yani miaka takriban zaidi ya 50. Alafu kwenye mazishi ya Ellen G. White anasimama na kusema Ellen G. White alikuwa mwana utatu. Yani ni to program the mind, anajaribu kuprogram, yani msomi sio jizi sio lazima kushikia bastola. Anakuprogram kwanza kichwa, kisha kuprogram unadhani kwamba ndio umepata, kumbe wapi, amekudanganya. Kwa hiyo kizazi kiliandaliwa kufanya nini? Kupokea Utatu Mtakatifu, na mbinu ya shetani ya kurudisha Waadventista Babeli au Vatikani ilikuwa ni kuingiza nini?
Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu, na wanashuhudia hivyo. Anasema soma kitabu hiki ili upate nini?
Shauri.
Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upate upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi. Pia wale wanaotaka kujitoa kwa ajili ya ubatizo kwa jina la Yesu, maana nakuja kuleta ushahidi wa kutosha. Achana hako kafungu kamoja kanini kama Mathayo 28:19, yaani nakwambia ni kichaka cha sungura, nakuja kukaweka wazi uone jinsi wasomi wa theolojia religious elite walivyodanganya ulimwengu miaka nenda rudi. Lakini nadhani kabla hatujaingia katika ufalme wa Mungu dakika hizi za mwisho, unadhani Mungu atavumilia haya maasi, haya madanganyifu tuingie hivi hivi? Hapana. Shati bibi harusi watakatifu 144,000 wawe namba moja kuachana na upumbavu huu. Maana yake lazima wabatizwe kwa jina la nani? La Yesu. Wengine mnaweza mkanusurika, lakini sio 144,000. Maana maandiko yanasema Eliya anavirejesha vyote, huyo Roho atafundisha kweli yote.
Vyote. Zote.
Sasa kama atatufundisha kweli yote, tuende na maubatizo ya nini? Ubatizo wa shetani ndio tunao mbinguni? Hasha.
Naam, kwa hitaji la vitabu au vijitabu unaweza ukapiga simu saa yoyote, na namba za simu ni hizo zinazoonekana kwenye skrini yako. Namba ya kwanza ambayo ni ya Vodacom ni 0758 438 735. Namba ya pili ambayo ni ya Airtel ni 0789 164 774.
Na namba ya mwisho ambayo ni ya Tigo ni 0717 064 774.
Asante. Mtendakazi amestahili kupewa nini? Ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Leteni zaka kamili wapi? Ghalani. Tunahitaji kuchapa ujumbe huu. Ghala ni nini? Ghala ni ukweli wa leo unapofundishwa. Palipo utatu unafundishwa upumbavu mtupu, ushetani mtupu wa kuwafanya mwende motoni. Hata kama mko asilimia 99 ulimwengu wote, God is always a majority. Hata kama nimesimama kwenye kweli, mimi bado ninyi mtatoka knockout. Leta zaka ghalani. Huu ni mchakato wa ngapi? Wa saa 11, kanisa la saa 11.
Moja.
Lazima watu wafanye nini? Mateka wa Babeli lazima watoke wapi? Babeli, saa 6 za mchana, sio usiku. Hakuna cha kuficha, yani ni kukatana ngwara. Maana injili ikikorea tunakatana ngwara. Sio, si ndio? Na ngumi hizo injili za msio na wasiwasi, hizo sio injili, ni injili za shilingi 2. Kwa hiyo leta zaka kamili wapi? Ghalani. Leta hapa tuchapie vipeperushi, tuhubiri ujumbe huu. Yani miaka 10 ni mingi. Nani ana muda wa kusubiri miaka 10 mpaka azeeke? Sana sana miaka ikizidi ni mitatu minne tu tumeshamaliza kazi.
Amina.
Siri hii tu. Utatu Mtakatifu ni upagani. Wote walio katika Utatu Mtakatifu ni wafuasi wa shetani. Babeli mkuu, tokeni. Tayari wakisha chambuliwa tena, sio kwamba yani hatupende kusema wahirishe mateso, yani mateso ni kama kawa mateso. Yani usidhani mimi nasema njoo hapa, njoo ubatizo kwamba unakuja kubatizwa kwa raha. Kwanza utabatizwa usiku tu umejificha. Utaabudu yani eti tuko 10 tunaabudu, hakuna. Unaabudu kwenye handaki chini ya choo huku unawindwa, na huo ndio Ukristo. Sio kujishebedua na vaa kasuti, sabato njema na mambo yake mema. Sasa huo ni Ukristo wa shilingi 2, kwa sababu mnapeana utukufu ninyi kwa ninyi. Ndio maana hakuna mateso. Niwaambia kwamba kipimo cha Ukristo ni mateso. Ikulu hakuna mateso, misheni hakuna mateso. Ili mateso yaje, gusa mboni ya shetani. Utatu Mtakatifu ni upagani, ndio utakuwa Mkristo. Kama unaweza kuthubutu, karibu njoo. Wakisha kupiga mieleka mitatu minne, na angalau ndio utakuwa Mkristo. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee namba ya akaunti pamoja na jina la akaunti pamoja na mitandao ya kipesa.
Naam, jina la akaunti ni SDLL na namba ya akaunti kama kwa wale wanaohitaji kuchangia pesa kwa ajili ya kusapoti kazi ya ujumbe wa Kilio Kikuu ili ipanuke kote ulimwenguni, utatumia namba zifuatazo. Namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. Lakini kwa wale watakaopenda kutumia simu, M-Pesa ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa somo hili la 41. Karibu tena katika somo la 42 litakalokujia hivi punde, ili tuendelee kujifunza na kuchambua kweli hizi jinsi zilivyo katika nyakati hizi za mwisho kabisa, kama zinavyoripotiwa na Mathayo 20 fungu la 6 na la 7, ya kwamba ni mchakato wa mwisho kabisa katika shamba la Bwana. Basi karibu sana, lakini tu nipende kusema kwamba lakini yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Kwamba mtu awaye yote asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Na unaweza ukajiuliza kwa nini sio wake kama huna Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu au ile zawadi ambayo Kristo aliitoa kwetu. Ni kwa sababu hautakuwa na uwezo wa kushinda dhambi. Na ukishashindwa kushinda dhambi basi huwezi ukawa wake. Kwa hiyo tujitahidi sana kujifunza namna gani ambayo tunaweza Tukapata Roho Mtakatifu au pepo mtakatifu au ile zawadi iliyotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Dr. Paul, karibu sana katika somo litakalokuja. Karibu pia tumwage ndugu mtazamaji katika kipindi hiki.
Tupigeni magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Amsha wana na binti zako kila kona ya dunia. Saa imewadia ya kurejea nyumbani. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, three portions, ili tukahubiri ujumbe wa Eliya na kuachana na dunia hii kwa muda mfupi. Tunaamini Mungu utawaita mateka wote wa Babeli saa 6 za mchana, hata kama wanachinjwa vichwa, wanafukuzwa kazi, watatoka na kufuata ujumbe huu. Tangulia mbele Bwana, andaa mazingira ambayo hata kama ni mateso tutahimili. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.